Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wana grupu wa ukumbi wa mawaidha popote pale mlipo duniani. Leo hii tena tutaendelea na kipindi chetu hichi cha kujuzana mambo mbalimbali. Kama tulivyokwisha kuanza, tulianza kuzungumzia adhabu ya zinaa au kuzungumzia kuhusu zinaa, na katika kipindi kilichopita tulipata kuona maana ya zinaa na hukumu yake, na leo hii tutazungumzia HEKMA YA KUHARAMISHWA ZINAA. Na miongoni mwa HEKMA YA KUHARAMISHWA ZINAA ni kulinda usafi wa jamii ya Kiislamu na kulinda heshima ya Muislamu, usafi wa nafsi zao na kuendeleza heshima na utukufu wao, pia kulinda heshima ya wazazi wao na usafi wa roho zao. Na adhabu ya zinaa zinatofautiana kulingana na muhusika. Inatofautiana kulingana na muhusika. Kama mzinifu ni yule ambaye hajawahi kuoa ndoa ya kisheria akakaa farha ndani ya ndoa hiyo na mkewe huyo, kumwingilia katika ndoa hiyo, basi huyo atapigwa viboko 100 na atahamishwa kwa muda wa mwaka mmoja mbali ya mji wake. Na mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme, isipokuwa uhamisho wake kama utasababisha uharibifu hatohamishwa kwa kauli yake Allah mtukufu, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme wapigeni kila mmoja miongoni mwao viboko 100. Suratu Nur aya ya 2. Na kauli yake Umar radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga viboko na amehamisha, na Abubakar amepiga viboko na amehamisha, na Umar amepiga viboko na amehamisha. Na hadithi hii amepokea Bukhari. Na kama ni mtumwa atapigwa viboko 50 na hatohamishwa, kwa vile kuhamishwa kutapoteza haki ya mwenye kumiliki mtumwa huyo, kama vile kumhudumia. Na mzinifu akiwa mwanamme au mwanamke mwanamke ambaye aliokuwa ameolewa au ameoa, yani hawa washakuwa watu wazima, ameoa au ameolewa, atapigwa mawe mpaka kufa, kufuatana na aya iliyokuwa ikisomwa ikafutwa kusomwa na kubaki hukumu yake. Mzinifu mwanamme na mzinifu, yani mzinifu mzee, yani mzee mzinifu, yani mzee mwanamme na mzee mwanamke, kama watazini watapigwa mawe. Ni adhabu kutoka kwa Allah mtukufu, na Allah ni mshindi mwenye hekima. Na kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kupiga mawe ameitekeleza, kwani amempiga mawe Myahudi mmoja, Allah amlani. Na katika hadithi hii amepokea Muslim, Ahmed na Al-Hakim. Kwa hivyo kwa leo hapa tutafikisha hapa, na inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tukipata nafasi tutakuja kuzungumzia zaidi masharti ya kutekeleza adhabu ya zinaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.